Naam, ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo tuliweza kuhabarisha umma wa Tanzania siku mbili zilizopita kwamba tungekuwa na kikao cha kamati kuu ya chama, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumeweza kwenda na ratiba yetu. Kwa hiyo tunaendelea na kikao cha kamati kuu ya chama. Ni kikao cha kawaida cha robo ya pili ya mwaka wa fedha wa 2023 na 2024. Na kama ambavyo tumewaeleza na kama ambavyo inavyofahamika, mara nyingi vikao kama hivi vikikaa, basi tunapitia hali ya siasa, na mnaelewa kabisa kwamba tumekuwa kwenye operation ya chama kwenye mikoa huko ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kamati kuu nayo inapokea ripoti ya taarifa hizo na namna gani sasa chama kinajipanga kwenda mbele. Lakini nje ya hapo, kamati kuu pia inapokea taarifa ya kamati maalum ya chama Zanzibar na juu ya masuala mbalimbali yanayohusu Zanzibar. Kwa hiyo ni kikao cha kawaida tu na kinaongozwa na mwenyekiti wa chama mwenyewe taifa, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, na ni cha siku mbili, kimeanza jana na tunatarajia kwamba tutamaliza leo. Sasa kwa kuwa kikao bado kinaendelea na hatujafikia tamati, maana yake kikao ni maazimio. Sasa maazimio nayo huwa yanafikiwa mwishoni na kupitishwa mwishoni. Kwa hiyo pale tutakapomaliza kikao, bila shaka tutakuwa na maazimio yetu juu ya masuala yote ambayo tumeyajadili na kuyazungumza na kuyaazimia kwenye kikao hiki, na kama ilivyo desturi yetu, basi tutawaomba ndugu zetu waandishi wa habari muweze kuja ili tuwaeleze yale tuliyoyaazimia kwenye kikao hiki, ili umma uelewe basi chama chao kimejadili nini na kimeazimia nini juu ya huko tulikotoka, tulipo na mustakabali wa huko mbele tunakoelekea. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Ijumaa karimu.